Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na hapa tunakusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Rais wa Marekani Joe Biden amekiri kwamba wanajeshi wa Ukraine huenda wakapoteza miji mingine baada ya kuiacha Avdiivka, isipokuwa bunge la Marekani litakapoidhinisha msaada wa ziada kwa Kiev. Waandishi wa habari walimuuliza kiongozi huyo wa Marekani ikiwa ana uhakika kuwa Ukraine haitapoteza miji mingine pia. Anasema, mimi siko, hakuna anayeweza kuwa, Biden alijibu. Kuna mengi hatarini. Kwa mujibu wa rais wa Marekani, itakuwa upuuzi na kutokuwa na maadili kukataa kuunga mkono Kiev wakati jeshi la Ukraine linakosa risasi. Anasema, nitapigana ili kuwapatia risasi wanazohitaji, alidokeza Biden. Pia alisema kuwa alikuwa amemwahidi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutafuta ufadhili wa ziada. Hapo awali, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin juu ya ukombozi kamili wa Avdiivka na kituo cha vita. Mji huu karibu na Donetsk ulikuwa ngome kuu ya jeshi la Ukraine. Kulingana na wizara ya ulinzi ya Urusi, kama matokeo ya operesheni hiyo, eneo la kilomita za mraba 31.75 lilikombolewa. Hasara za Ukraine katika vita vya Avdiivka wakati wa saa 24 zilizopita zilizidi 1500. Ukombozi wa mji umesukuma mstari wa mbele mbali na Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mjasiriamali wa Marekani Elon Musk amekubaliana na maoni kwamba Marekani inaeneza habari za kupotosha kuhusu hali ya Ukraine na mwanzo wa mzozo. Anasema sahihi, Musk aliandika katika maoni chini ya chapisho la mfanyabiashara wa Marekani David Sachs kwenye mtandao wa kijamii wa X kuhusu mgogoro wa Ukraine. Anasema vita vya Ukraine vinatokana na uongo, uongo juu ya jinsi ilianza, jinsi inavyoendelea na jinsi itakavyoisha. Tunaambiwa kwamba Ukraine inashinda wakati kwa kweli inapoteza. Tunaambiwa kwamba vita vinaifanya NATO kuwa na nguvu wakati kwa kweli inaimaliza. Tunaambiwa kwamba hakuna fursa ya kufanya amani wakati kwa kweli tumekataa fursa nyingi za suluhu iliyojadiliwa. Hapo awali Musk alisema kuwa kutengewa kifurushi kipya cha msaada kwa Kiev na kurefusha mzozo hakutaisaidia Ukraine. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, inaelezwa kwamba uwepo wa raia wa Colombia ambao walikuwa wahanga wa vita nchini Ukraine unatokana na maamuzi yao ya kibinafsi na hakuna makubaliano ya nchi mbili na Ukraine juu ya suala hili, Wizara ya Mambo ya Nje ya Colombia imesema. Wanasema Wizara ya Mambo ya Nje ya Colombia inaona kuwa ni muhimu kufafanua hali kuhusu raia wa Colombia ambao ni wahanga wa vita. Uwepo wao nchini Ukraine unatokana na maamuzi ya kibinafsi. Hakuna makubaliano ya nchi mbili ambayo yanawaruhusu kufanya hivyo, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake kwenye ukurasa wake wa X. Serikali ya Colombia haihimizi au kuwezesha aina hii ya shughuli, wanadiplomasia hao walisema. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa sheria wa Ukraine Denis Maliuska amependekeza kuajiri wafungwa kufanya kazi ya ujenzi wa vikosi vya jeshi. Anasema ni vigumu kwangu kufikiria jinsi vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vingekuwa hatarini ikiwa safu zake ni pamoja na watu ambao walipatikana na hatia ya ukiukwaji wa sheria za barabarani wakati matokeo yalikuwa bila kukusudia, au watu ambao kwa mfano walifanya kosa linalohusiana na ufisadi. Kwa hakika hawataua askari wenzao kwa bunduki ya kushambulia. Zaidi ya hayo, inapaswa kueleweka kwamba jeshi sasa linahitaji watu, sio tu kuchukua silaha ili kulinda nchi ya mama. Kuna haja kufanya mambo mengi kusaidia wale wanaotetea nchi, ikiwa ni pamoja na kujenga vitu tofauti vinavyohusiana na miundombinu. Ikiwa hatutaki au hatuwezi au tunaona kuwa ni hatari kuwapa bunduki, tuwape koleo, alisema kwenye runinga. Maliuska alisisitiza kwamba tunaweza kuhamasisha kwa usalama na kutuma kwenye uwanja wa vita angalau watu 50,000 ambao wana rekodi za uhalifu. Kumbuka, Ukraine ilitangaza uhamasishaji wa jumla mnamo Februari 2022 na ikaongeza mara kwa mara, si mara ya kwanza kwa Wizara ya Haki kuita kuwaajiri wafungwa. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, mkutano wa kilele wa ngazi ya juu kuhusu Ukraine huenda ukaahirishwa kwa miezi michache kutokana na kujitolea kwa viongozi wa dunia, imeripoti Bloomberg ikinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na shirika la habari la Kiev, inasisitiza kuwa mkutano huo ufanyike mwezi Machi. Hata hivyo, mkutano huo huenda ukaahirishwa hadi Aprili au Mei kutokana na kutojitolea kwa viongozi wa dunia. Bloomberg pia imeongeza kuwa nchi kadhaa zimesema zingependa kuiona Urusi kwenye meza mazungumzo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizungumza kwa njia ya video Kuhusu mkutano wa kilele wa G20 katikati ya Novemba 2022, aliwasilisha kile kinachoitwa mpango wa amani wenye vipengele 10 ambao hauzingatii msimamo wa Moscow. Sasa inataka uondoaji kamili wa vikosi vya Urusi kutoka mipaka 1991 na kurudi kwa udhibiti wa eneo la kipekee la kiuchumi katika Bahari Nyeusi na Bahari ya Azov hadi Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha kuwa kauli za Kiev kuhusu suluhu ya amani zilitolewa bila kuzingatia hali halisi iliyopo. Moscow haioni maendeleo yoyote katika mchakato wa amani, kwa hiyo inaendelea na operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, shirika la ulinzi la Ujerumani Rheinmetall linapanga kujenga kiwanda cha kutengeneza makombora ya mizinga ya 155 mm moja kwa moja nchini Ukraine, shirika hilo la DPA limeripoti. Kulingana na shirika la habari, kampuni ya Ujerumani ilitia saini mkataba wa maelewano na upande wa Ukraine kando ya mkutano wa usalama wa Munich. Kulingana na DPA, waziri wa kimkakati wa viwanda wa Ukraine Alexandra Kamshin alihudhuria hafla ya kutia saini kiwanda hicho na kitaendeshwa kwa ubia na kinatarajiwa kuzalisha idadi 6 makombora kwa mwaka. Katika uwanja wa kivita, watu 6 wamejeruhiwa kutokana na mlipuko wa vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa Donetsk People's Republic Denis Pushilin anasema kupitia Telegram, anasema leo kama matokeo ya mlipuko wa vikosi vya adui kwenye eneo la mkoa, raia 6 walijeruhiwa, kutia ndani watoto 3. Pushilin aliandika namna hiyo. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imechapisha orodha ya vikosi vya jeshi la Ukraine vinavyotoroka Avdiivka kabla ya amri ya kamanda mkuu Alexandra Syrskyi. Taarifa yao ya wizara hiyo inasema makundi ya wanajeshi waliokimbia wa Ukraine wanatembea kando ya barabara ambazo ziko chini ya udhibiti wa mashambulizi ya Urusi kabla ya amri ya kamanda mkuu Syrskyi hapo awali. Vikosi tofauti vilivyotawanyika vya wanamgambo wa Ukraine vilifanikiwa tu kuondoka Avdiivka baada ya kuacha silaha na vifaa vya kijeshi, wizara iliongeza. Video zilizochapishwa zinaonyesha watu wenye bunduki wa Urusi wakiwashambulia wafanyakazi na vifaa vya jeshi la Ukraine kwa risasi. Amri ya kamanda mkuu wa Ukraine ya kuondoka katika mji huo ilitolewa tu saa 24 baada ya jeshi la Ukraine kuanza kuukimbia mji huo, wizara ilibaini. Ni kupeleke huko kwenye eneo la Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi vimeteka ngome 4 za jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa harakati ya umma ya We Are Together with Russia, anasema jana na usiku huu tulikamata ngome 4 za jeshi la Ukraine karibu na Rabotino. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba vitengo vya kundi la vita vya Dnipro vilichukua nafasi nzuri zaidi na kuwapiga wafanyakazi na vifaa vya adui karibu na Rabotino na Verbovoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nikupeleke pia kwenye maeneo mengine ya uwanja wa kivita, tuangalie hali halisi ilivyo. Kumbuka vyombo vya habari vya kimagharibi vimekuwa vikificha mara kwa mara juu ya hali hiyo inavyoendelea. Vikosi vya Urusi licha kukomboa Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo Februari 17 na kusonga mbele kwa kilomita 8.6, lakini pia vimeendeleza mashambulizi huko Donetsk. Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 190 kwenye eneo hilo kusini katika siku iliyopita. Kulingana na taarifa hiyo, vitengo vya kundi la vita mashariki pia vilisababisha uharibifu wa mashambulizi kwa vitengo vya kikosi cha 58 cha wanajeshi wa kikosi cha Ukraine na brigade 127 ya ulinzi wa wilaya katika maeneo ya makazi ya Urozhainoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Pritunoe huko mkoa wa Zaporizhzhia. Huko Krasny Liman, Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 100. Lakini pia huko Kherson vikosi vya Urusi vimechukua nafasi nzuri zaidi kwenye eneo hilo, wizara ya ulinzi imesema. Na hiyo ni katika maeneo ya Rabotino na Verbovoe katika mkoa wa Zaporizhzhia na Lvov na Tiaginka katika mkoa wa Kherson. Kwenye eneo la Kupiansk, vikosi vya Ukraine vilipoteza hadi wanajeshi 40 kwenye eneo la Kupiansk katika muda wa saa 24 zilizopita, na hiyo ni karibu na makazi ya Sinkovka, Petropavlovka na Ivanovka ya mkoa wa Kharkov. Na jeshi la Ukraine pia limepoteza hadi askari 40 na silaha mbalimbali. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.